Baby, baby, vipi?
Hmm?
Vipi? Mbona umelala sasa?
Hmm?
Mbona umelala?
Tumekaa bana, sikilizia wana.
Eh.
Mm.
Hapa si ndo kijiweni uliniambia?
Mi hapa ndo maskani hapa. Tuliaga tuliaga. Vipi?
Mbona kama hujiamini unavyoongea?
Yaani vipi imekuwaje hapa?
Nimekuja hapa kukaa nione michongo yako inavyoingia na kutoka. Maana kila siku nipo kijiweni nasubiria michongo, hela siioni, maisha naona yanazidi kubuma tu.
Ah, ndio. Sasa hivi unakuwa unakosea bwana. Hivyo unakuwa unakosea. Mi nimekuacha nyumbani, kaa nyumbani. Au vipi bwana? Kwani wewe ukikaa nyumbani kuna nini? Mpaka uje hapa kijiweni. Ili mradi iweje yani? Oh?
Je, kwanza umeanza kuniambia kwamba unakaa kijiweni, umeleta shilingi ngapi nyumbani?
Sasa
Umeleta hata shilingi 100 nyumbani tangu umeanza kukaa hapa kwenye hichi kijiwe chako?
sasa mimi si nipo hapa nasikilizia michongo. Mi nasikilizia michongo. Michongo hapa inakujaga michongo kibao hapa. Mi nakaa hapa. Yaani umeona hapa? Mi nasikilizia wanangu waje, watu wa madili. Wakija hapa ndo michongo nayo inakuwa inanyoka. We mwanamke, mtoto wa kike kaa nyumbani. Wewe ushawahi kuona wapi bwana mwanamke anafuata mwanamume wake ofisini bwana?
Sawa.
Maana yake ni nini?
Mimi hapa ndo ninakaa, ndo usiondoke mpaka nione washikaji zako wanapokuja, hiyo michongo inavyoingia na kutoka. Kuelewi mimi.
Ah, sasa kwa hiyo kumbe hapo una Ndela wewe ndo unataka wewe uwe nani? Yani ndo wewe uwe kichwa cha familia au mimi ndo kichwa cha familia? Mimi ndo nimekuambia hayo mambo, wewe nisikilizie nyumbani. Sawa bwana. Wewe ukikaa nyumbani kuna shida gani mpaka uje huku?
Wewe kichwa cha familia, mimi nguzo.
Sawa.
Sasa tuone hicho kichwa kinashikiliwa na nini. Nakaa hapa mpaka waje marafiki zako. Yaani hiyo misho nataka niione inavyoingia na kutoka.
Sasa mishe wewe huwezi ukaiona, mishe haziwi kama hivyo. Sawa bwana. Alafu mtu anavyoongea msikilize, sio mtu anaongea wewe unakuwa unataka vitu vya kwako wewe. Eh? Kwa hiyo kumbe mimi vitu ninavyokuambiaga wewe unakuwa uniamini, si ndio? Eh?
Sasa ninakuaminije? Zaidi ya mwezi nakaa kijiweni, hamna mia nyumbani. Eh? Unakuja nyumbani unakula, unakunywa, unalala umefuliwa sabuni hujui imetoka wapi, chakula kimetoka wapi, we mguu juu. Alafu unakuja kijiweni ndo unakuja kulala hapa.
Ah, sasa mimi nalala, mimi nasikilizia. Wewe nani kakwambia mimi nimelala? Mimi nasikilizia hapa. Kwani wewe mwenyewe si mtu wa kuforce wewe? Wewe endelea kuforce kama hivyo unavyosema unacheza sijui vikoba sijui vinini, wewe endelea kuforce. Mimi hapa mishe zinakuja muda wote, alafu mishe zikikaa sawa, wewe utafurahi, wewe utaenjoy.
Mungu wangu.
Sio kama hivi eti unakuwa umeona sasa unapoingia wewe, hivi ndo unaleta nuksi sasa kijiweni.
Hivi je, unajielewa kweli?
Ah.
Hiyo hivyo vikoba nacheza, sawa nacheza vikoba. Hela nacheza vikoba inatoka wapi? Wakati wewe unipi hela. Wewe uogopi? Ujikwai hata.
Sasa kwani mimi sikupagi mara moja moja? Mimi sikupi. Kupi?
Miezi miwili inaenda sasa hivi. Umenipa shilingi ngapi? Umenipa hata shilingi 100 wewe. Lakini nacheza kikoba, unakula, boxer imechanika nimekununulia, sabuni nanunua nafua, hujui vinatoka wapi?
Oh.
Unakuja kulala kijiweni nasubiri mishe zingine kutoka. Nataka nizione leo.
Kuona naambia au
Siondoki hapa. Hapa siondoki.
nimekuuliza unaniambia au unanichamba? Hmm? Kwa sababu eti unakaa kumbe wewe ukinipa mimi hivyo vizawadi sijui vya boxer vya nini unaweka rohoni, si ndio? Yaani unakuwa unanipa mimi kitu kishingo upande, si ndio?
Wewe unanipenda unanipanga.
Mimi nakupenda wewe unajua bwana.
Unanipenda afu unipi matumizi na unakula kwa pesa ambayo inatoka kwenye mikono yangu juu imetoka wapi? Kama mwanaume mwenzio anakuhudumia.
Kwa kumbe kuna mwanaume mwenzako.
Ndio nimekwambia hivi, ili haya yote yaishi, nakaa hapa kijiweni kwako. Waje marafiki zako, nione michongo inavyoingia na kutoka, ndo nitaondoka.
Ah, sasa hivyo unakuwa unazingua sasa. Hivyo unakuwa unazingua kwa sababu hata madili yenyewe hawezi kuja kwa sababu wewe upo hapa. Umeona bwana? Alafu hapa kijiweni kuna kuwaga na mambo mengi, sio mtoto wa kike akae. Kijiweni mtu unakaaje mtoto wa kike? Umeona sasa? Umeona vitu kama hivi ndio wauni hawapendi.
Weka vizuri bana.
Andela, hem tusikilizane basi. Sawa? Eh? Mtoto wa kiume kashakwambia kaa nyumbani. Kaa nyumbani, mimi naingia road kuforce, mimi nipo hapa na force. Eh?
Yaani katika mwezi mzima ingekuwa hata katika kufosi kwako ulileta hata shilingi 500, 500 tu ya sabuni ya nini ile, hata kipande kile cha Wasafi Ningekuelewa.
Sasa hivi washikaji wakikukuta hapo unafikiri inakuwaje?
Wewe
Eh? Ah, washikaji wamekuja hapa wamekukuta wewe unafikiri inakuwaje? Si ndo anaanza kusema sisi tunaleta mapenzi kijiweni. Hivi si ndo tunakuwa tunaleta mapenzi kijiweni?
Wewe hujaelewa. Mimi nataka washikaji zako waje nishuhudie zile mishe zinavyoingia zinavyotoka.
Sasa sio kama hivyo.
Mimi naondoa napeleka makalio yangu nyumbani. Shida iko wapi? Wewe una wasiwasi gani?
Sio kama hivyo sasa. Wewe hivyo unakuwa unakosea. Sikiliza basi baby. We kanisubirie nyumbani.
Siendi. Yaani hapa mpaka nionewe mishe inavyoingia na kutoka ndo naondoka nyumbani. Hapa siondoki.
Jamani jamani, huyu mwanamke mbishi huyu jamani.
Au ngoja. Au kabla yangu mimi wewe ulikuwa unaishi na mshangazi. Ulikuwa ushazoea ile maisha mteremko, ganda la ndizi. Ulikuwa ushazoea au?
Ah, mna sasa
Hamna, unajua kuna kitu gani? Mimi silei mwanaume. Kazi utafanya mwaka huu. Kazi utafanya.
mimi nafanya kazi gani wakati unaona ndo kama hivi nimekuambia na fosi? Mimi sina fosi hapa jamani. Eh?
Muoneni huyu jamani, mimi kweli mwanaume nimempata. Unafosi ndo unakuja kulala. Unarudi jioni unakuta chipsi kuku, wali kuku, wali samaki, ugali choma.
So nimelala.
Unakula, unashiba, unacheua, unajamba. Alafu unafosi. Nyumbani huacha hata 100.
Kwa kumbe na Ndela wewe unakuwa una choyo, si ndio? Yaani kumbe wewe ukikaa ukinunua hivyo vichipsi vyako, ukinunua vikuku, ukipika, mimi nikala naonekana kama mimi nimekuja kwako sijui kufanya nini na nini. Yaani upendo wewe kweli upendo tu kunionyesha mimi upendo wa namna hiyo, unanipikia vizuri. Kwani mwanamke na nili yake nini? Kumpikia mpenzi wake. Kwa hiyo wewe kunipikia mimi hivyo vitu vizuri ndio unakuwa unaona na faidi, unataka paka nikulipe.
Jei, mimi sina choyo.
Sasa kwa hiyo kwako kumekuwa mgawani, mimi nikija ni
Ishu ni kwamba ile pesa unaoila wewe hujui inapotoka.
ah,
Wewe kazi yako na force, na force, na force. Ndio nimekuja sasa hapa tuforce wote. Hapa mishe ziingie zitoke. Mimi nitaondoka nyumbani.
ah.
Kama unataka kulelewa niambie kwamba mimi bwana bebi, mimi nimezoea zangu slope, wewe tafuta huko mzee huko atupe pesa. Naweza.
Hayo matusi sasa, hayo matusi nakwambia kabisa.
Si umenielewa?
Wewe kama unajijua una mtu anakupa mihela useme na mimi mwenyewe, so unakaa unaninyanyasa bwana. Hayo matusi yaani unakuja unaanza kunisema kabisa, unanipa matusi ya nguoni wala rafiki yangu kisa kula vitu vyako.
Ongea yote, mimi hapa siondoki, utaondoka wewe uniache.
Ah, basi twende home, twende home.
Eh, twende.
Sema mimi nilikuwa na fosi hapa ujue.
Tuondoke bana, unafosi mwezi mzima umeleta shilingi ngapi nyumbani? Unafosi, unafosi, unafosi kitu gani? Unakula bure tu.